Naam, hujambo na karibu sana popote pale ulipo mtazamaji wa Channel 10 Plus. Hakika hii ni nzuri tena, siku nyingine tunakutana hapa kwa ajili ya kuja kutazama habari usiku huu wa leo. Mimi naitwa Juma Mohamed, utakuwa nami kwenye kutazama habari za kitaifa, habari za kimataifa sambamba na habari za biashara na uchumi. Wakati kuna kwa upande wa habari za michezo na burudani, atakuja hapa Witness Ngalawa Winga Teleza kuja kutazama habari za michezo. Na tuanze moja kwa moja na habari kuu usiku huu wa leo. Serikali imewataka wananchi kuzingatia taratibu za kisheria za kupata ardhi na ujenzi katika maeneo ya mijini na vijijini ili kuepuka kupata hasara za kubomolewa maendeleo yao pale ambapo yanapofanyika kinyume cha sheria, huku ikisisitiza kuwa itaendelea kuchukua hatua za kisheria za kulinda maeneo yenye umiliki halali dhidi ya uvamizi. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Amani Mbando.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dodoma na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Leonard Akwilapo kufuatia baadhi ya wananchi kutumia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kulalamikia ubomoaji wa nyumba zao na kuiomba serikali iingilie kati, huku wizara ikieleza kuwa baadhi ya maeneo hayo yamebainika kujengwa katika maeneo yenye umiliki halali wa watu au taasisi nyingine.
Kwa mtu yoyote ambaye atavamia moja kati ya maeneo hayo niliyoyataja, yaani kiwanja au shamba, kinyume cha sheria, serikali haitamtetea. Hivyo rai yangu kwa wananchi wote ni kuzingatia sheria na kanuni za umiliki wa ardhi kama zilivyoelezwa kwenye sheria za nchi.
Aidha, amezitaka mamlaka za serikali kuendelea kuchukua hatua za kisheria kulinda maeneo yaliyotengwa kwa matumizi mbalimbali pamoja na mipango ya maendeleo, huku wananchi wakisisitizwa kufuata taratibu za kupata ardhi na vibali vya ujenzi ili kuepuka hasara inayoweza kutokana na kubomolewa kwa maendelezo yaliyofanyika kinyume cha sheria.
Usiende kuendeleza eneo ambalo huna hati miliki nalo au hujapata kibali cha ujenzi, usiende.
Kwa upande wake, Kamishna wa Ardhi nchini Nathaniel Nhonge amesema ardhi inamilikiwa kwa njia halali ikiwemo kununua, kurithi au kugawiwa na serikali, huku akisisitiza kuwa kuvamia eneo la mtu mwingine ni kosa la jinai linaloweza kuchukuliwa hatua za kisheria.
Utaratibu wa kupata ardhi unajulikana wa kisheria, ama unarithi kutoka kwa wazazi, ama unanunua kutoka kwa mtu kihalali, ama serikali inakugawia ardhi kutokana na miradi mbalimbali ya upangaji na upimaji viwanja inayofanyika kwa nchi nzima kwenye halmashauri zote nchini.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Asante mwanahabari Amani Mbando. Kwingineko, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amesema serikali imeweka mikakati wa kurahisisha upatikanaji wa namba na vitambulisho vya taifa maarufu kama NIDA kwa wananchi, ikiwemo kutumia mifumo ya kidigitali ili kuwawezesha kupata huduma hizo bila kulazimika kufika ofisi za NIDA. Huyu hapa Roda Simba kutoka Dodoma.
Waziri Mkuu Dr. Mwigulu ameyasema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Sikudhani Chikambu katika kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu.
Swala la NIDA ni jambo ambalo muhimu kwa kila mwananchi, kwa sababu saa hizi fursa nyingi zinataka lazima uwe na kitambulisho cha NIDA. Lakini jambo hili limekuwa na changamoto katika baadhi ya maeneo, wananchi bado hawapati vitambulisho vya NIDA wala namba za utambulisho wa NIDA. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa natamani kukuuliza ni nini sasa mkakati wa serikali kwa kutambua umuhimu wa NIDA kuhakikisha wananchi wote wa Tanzania tunakuwa na vitambulisho vya NIDA.
Serikali inakusudia kuwafuata wananchi kule kule vijijini na maeneo mengine ambayo kamati zetu za ulinzi na usalama zimeshajiridhisha. Serikali inakusudia kuanza kutoa namba hizo kwa mkupuo. Nitoe rai kwa Watanzania wote, pamoja na nia njema ya serikali ya kutaka Watanzania wapate vitambulisho kwa haraka, Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na ukweli huu kwamba kitambulisho cha taifa sasa ni kila kitu, ndio kitakachokupeleka kwenye mikopo ya elimu, ndicho kitakachokupeleka kwenye utambuzi na kila kitu. Niwaombe Watanzania waridhie kwamba vyombo vyetu lazima viendelee kuhakiki.
Katika hatua nyingine, Dr. Mwigulu amesema kila mwananchi ana jukumu la kulinda maadili na mustakabali wa watoto wa kike na wa kiume nchini.
Hivi sasa taifa letu linapitia changamoto kubwa ya mmomonyoko wa maadili, na hii inasababishwa na mabadiliko ya tamaduni, malezi na mifumo ya kijamii. Kwa sasa kumekuwa na dhana ya kwamba shule zetu zinazobeba wanafunzi wa jinsia moja.
Serikali inatilia mkazo mkubwa sana kwenye jambo hili kwa kuzingatia kwamba hili limebeba hatima ya kesho yetu.
Moja ya hatua ambazo tumezichukua ni kubadilisha baadhi ya taratibu kwenye shule zetu hizi za bweni, ikiwemo kufuatilia kwa karibu masuala yanayohusu malezi kwa watoto hasa wanapokuwa katika shule zetu.
Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Asante Roda Simba. Kwingineko, serikali imetenga shilingi bilioni 140 kwa ajili ya utafiti wa madini nchini, huku waziri wa madini Anthony Mavunde akiagiza taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini GST kuongeza kasi ya utafiti wa kina na kutumia teknolojia za kisasa ili kuongeza ugunduzi wa rasilimali mpya za madini. Taarifa zaidi tuungane tena na mwanahabari wetu kutoka kule jijini Dodoma, Amani Mbando.
Waziri Mavunde ametoa maagizo hayo jijini Dodoma wakati akizindua bodi mpya ya GST, akieleza kuwa fedha hizo ni 10% ya makusanyo ya Tume ya Madini yanayorejeshwa kwa ajili ya utafiti. Hivyo taasisi hiyo inapaswa kuhakikisha uwekezaji huo unaongeza maeneo yaliyofanyiwa utafiti na kutoa matokeo yanayopimika.
Katika fedha shilingi bilioni 140 tumeitenga katika makundi mawili. Kundi la kwanza litakuwa ni kundi la high resolution QDS zaidi ya 20 kuongeza eneo la kilomita za mraba 50,000 ambayo itakuwa ni sawasawa na 5% ya eneo lote la nchi yetu ya Tanzania. Kundi la pili litakuwa ni la detailed geoscientific survey, itakuwa ni QDS 23 zimetawanyika nchi nzima. Kwa hiyo bilioni 140 yote ipo mikononi mwenu.
Kisha akatoa maelekezo kwa bodi ya kuisimamia GST ili kufanikisha mipango hiyo.
Nataka nchi yote tuisisimue kwenye sekta hii ya madini. Tunaanzia utafiti kuanzia kusini, tunakwenda huku magharibi, lakini vile vile tunakwenda nyanda za juu kusini, katikati, kote nchi yote hii. Leo ukizungumza kuhusu sekta ya madini watu wanaangalia kanda ya ziwa tu. Kwa nini iwe hivyo?
Kwa upande wake, naibu waziri wa madini Steven Kiruswa amesema GST ni taasisi muhimu na kongwe chini ya Wizara ya Madini, hivyo inapaswa kuendelea na tafiti za kina kwa kushirikiana kwa karibu na Shirika la Madini la Taifa STAMICO.
Na ili zoezi hili lifanikiwe, kuna umuhimu mkubwa kwa GST kuendelea kufanya kazi kwa karibu sana na taasisi ya STAMICO, shirika letu la madini la taifa,
na kuhakikisha kwamba utekelezaji wake unaendana na Dira ya Maendeleo ya Tanzania 2050.
Mwenyekiti wa bodi ya GST Bi Yokobeth Myumbilwa amepongeza maamuzi ya kutenga 10% ya makusanyo ya madini kwa ajili ya utafiti, huku mtendaji mkuu wa GST Mhandisi Ali Samaje akiahidi ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu ya taasisi ikiwamo utafiti wa madini na utoaji wa taarifa za geoscience.
Kazi nyingine ni kuwasaidia wachimbaji wadogo kwa kuwafanyia utafiti wa geosayansi, ushauri na mafunzo katika maeneo yao.
Na kwa uwepo wa fedha hizi za utafiti, tutahakikisha kuwa taasisi inakusanya taarifa na takwimu zenye ubora mkubwa zaidi.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Na sasa tuelekee jijini Moscow nchini Urusi, ambapo Urusi imeyaonya mataifa ya Uingereza na Ufaransa kwa kuipa Ukraine makombora, huku ikisema inaweza kuyashambulia maeneo ya kijeshi ya Uingereza ndani na nje ya Ukraine kama hatua ya kujibu mashambulizi ya Ukraine dhidi ya Moscow kwa kutumia makombora ya Uingereza. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, amesema ametoa wito kwa Uingereza kuachana na kile alichokiita msimamo wa uhasama wa London dhidi ya Ukraine, kwani itaitumbukiza mzozo huo katika kiwango kipya kabisa. Hata hivyo, Uingereza ilitangaza Jumatatu itaruhusu Kiev kupata teknolojia ya siri ili kuanza uzalishaji wake wa makombora ya masafa marefu aina ya Storm Shadow yenye uwezo wa kufanya mashambulizi dhidi ya Urusi, huku Ufaransa ikitoa idhini ya kutoa leseni ya teknolojia ya kutengeneza makombora la Ulaya. Aya, kwingineko ni kwamba mkoa wa Pwani umezindua kampeni ya utoaji wa chanjo ya polio katika kituo cha afya mkoa, ambapo watoto 1208 wamepatiwa chanjo katika uzinduzi huo. Huyu hapa mwanahabari Margaret Malisa.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkuu wa wilaya ya Kibaha Mheshimiwa Nixon Simon amesema mkoa umejipanga kuhakikisha unafikia lengo la kuwapatia chanjo watoto wote waliolengwa.
Malengo yetu ni chanjo kuwafikia watu wengi, watoto wote ambao tumewatarget wafikiwe, na lengo letu lingine ni kuhakikisha kwamba jamii inashirikiana na sisi vizuri. Idadi ya watoto ambao tuko nao hapa kituoni ni ishara kwamba jamii tumeifikia vizuri na tunaenda kufanikiwa.
Kwa upande wake, mganga wa mkoa wa Pwani kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa wa Pwani amesema chanjo hiyo ni salama na kwa wazazi watoe ushirikiano ili kufanikisha zoezi hilo.
Mpaka kufikia leo hii mkoa uko tayari kuchanja kwa siku 4 mfululizo kwa awamu ya kwanza, na pia tuko tayari kwa awamu ya pili ambayo itaanza tarehe 29 mwezi wa 9 na kumalizika tarehe 2 Oktoba 2026.
Naye mwakilishi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI kwa niaba ya mkurugenzi wa afya, ustawi wa jamii na lishe Rosalia Arope amewapongeza wazazi kwa kuitikia wito huo, huku mwakilishi wa Wizara ya Afya kutoka kitengo cha chanjo Fadhili Juma akieleza namna wizara ilivyojipanga kuwafikia watoto katika maeneo mbalimbali yenye mikusanyiko ya watu.
Tunawashukuru, ninawapongeza kwanza wazazi na walezi kwa kuitikia mwito wa kuwaleta watoto wetu leo hapa pamoja na walimu kwa ajili ya zoezi letu ambalo tunalitarajia leo la utoaji wa matone dhidi ya ugonjwa wa polio.
Chanjo hii tutaitoa nyumba kwa nyumba, sehemu za ibada, kwenye stendi zetu za mabasi, lakini pia sehemu yoyote yenye mkusanyiko wa watoto.
Margaret Malisa, Channel 10.
Kwingineko, kufuatia kuteuliwa kwa aliyekuwa waziri wa nishati na mbunge wa jimbo la Chamwino mkoani Dodoma, Deogratias Ndejembi kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baadhi ya wananchi jijini Dodoma wameeleza namna wanavyomfahamu kiongozi huyo pamoja na matarajio yao kutokana na uteuzi huo. Kutoka Dodoma, Roda Simba ana undani wa taarifa hiyo.
Wananchi hao wamezungumzia utendaji wake katika nafasi mbalimbali za uongozi, huku baadhi wakieleza kuwa uteuzi huo ni hatua inayompa nafasi ya kuendelea kulitumikia taifa katika ngazi ya juu zaidi.
Kwa kweli katika kipindi ambacho tumekuwa naye toka akiwa mkuu wa wilaya, kwa kweli amekuwa mchapakazi mzuri, na sisi tunaamini kabisa kwamba CCM imepata mtu.
Nimeona ni mtu sahihi kwa wakati sahihi, ni mtu rahimu, ni mtu mchapakazi, ni mtu ambaye anaweza akaishi na mtu yoyote, na ni mtu ambaye anaweza anafaa kwa nafasi ambayo amepewa. Kwa kweli Deo ni mchapakazi, ni msikivu, alafu pia ni mtu ambaye ni rahimu.
Kwa kweli hatukutegemea. Deo ni msikivu, Deo hajikuzi, Deo anajishusha, anamsikiliza kila mtu, Deo ana nidhamu.
Kwanza alikuwa ni mkuu wa wilaya katika wilaya yetu, kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu kwa karibu, tumefanya naye kazi kwa kipindi chote ambacho yuko katika wilaya ya Kongwa. Na tuliona ni mtu ambaye kwa kweli anajituma katika kazi zake na ni mtu ambaye ana ushirika na wananchi.
Aidha, baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamepokea uteuzi huo kwa maoni tofauti, huku wakieleza namna wanavyomfahamu Ndejembi.
Chama cha Mapinduzi kina benki ya watu wengi wenye weledi, wenye sifa, walioandaliwa. Deo ni mtu mnyenyekevu, ni mtu mchapakazi, ni mtu mwenye utu.
Inaonekana geni kwa sababu watu wamekuwa na mazoea. Ikumbukwe tu kwamba mwaka 2015 wakati hayati John Pombe Magufuli anakuwa rais, walipotoka hapa Mheshimiwa Majaliwa, Kassim Majaliwa alikuwa naibu waziri, na watu walizoea kwamba mawaziri wakuu ni watu senior, labda umri umeenda sana. Lakini over surprise alipokuja hapa akamteua Majaliwa kutoka nafasi ya naibu waziri kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo na hili ni kuonyesha kwamba zama zinabadilika.
Kwa hiyo ni surprise, lakini surprise ambayo ina good package, kwa sababu nadhani ni ile content nzima. Kwanza tunasema pia tunapenda kwenye decision making dunia ina advocate kwa youth and women. So mimi kwangu naona kama ni jambo jema.
Uteuzi wa Ndejembi umekuja kufuatia uamuzi wa aliyekuwa makamu wa rais Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi kujiuzuru nafasi hiyo na kutangaza kustaafu siasa pamoja na utumishi wa umma.
Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Kwingineko, wazee wanaume nchini wameeleza dhamira yao ya kuungana na kuwa na sauti moja katika kudai haki na stahiki zao, huku takriban wajumbe 200 kutoka Tanzania bara na Zanzibar wakitarajiwa kukutana jijini Dodoma katika mkutano mkuu wa chama cha wazee wanaume Tanzania CCWWT. Mwanahabari wetu Jamila Omar ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumzia maandalizi ya mkutano mkuu wa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi taifa Peter Mavunde amesema maandalizi ya mkutano huo yamekamilika kwa kiasi kikubwa, huku wajumbe kutoka mikoa mbalimbali nchini wakitarajiwa kuwasili jijini Dodoma kuanzia leo.
Niseme kwamba maandalizi ya mkutano wetu mkuu yamepamba moto, yamekamilika kwa kiasi kikubwa. Tunachosubiri hapa ni wajumbe wa mkutano mkuu kuanza kumiminika katika jiji la Dodoma.
Mavunde amesema ratiba ya mkutano huo ipo kama ilivyopangwa na kuwataka wajumbe ambao bado wako njiani kuwasili Dodoma bila hofu.
Hakuna sababu ya kuwa na hofu yoyote ile. Mipango yote iliyopangwa kwa mujibu wa ratiba tuliyoitoa iko pale pale. Mkutano utafanyika kwenye ukumbi wa Santa Gaspar kule njia ya kwenda Dar es Salaam kule ya kisasa. Kwa hiyo kila kitu kipo tayari na mambo yote yanaenda vizuri.
Kwa upande wake, makamu wa rais wa CCWWT Joseph Laizer amesema mkutano huo unalenga kuwaunganisha wazee wanaume kutoka Tanzania nzima ili kuwa na nguvu ya pamoja katika kuwasilisha changamoto zao kwa serikali.
Tumeamua na sisi ili tuwe sauti moja, tukutane wote kwa pamoja, tuwe kitu kimoja, wazee Tanzania nzima, nchi nzima, mpaka Zanzibar, kwa maana kwamba tuungane, tuwe kitu kimoja, tupase sauti zetu kwa serikali yetu, ili nayo serikali iweze kutambua wazee katika stahiki zote za huduma za aina zote.
Kwa hiyo mimi kwangu huu mkutano ni mkutano muhimu sana kwa maslahi ya kuliponya taifa pia. Tunafahamu mchango wa wazee katika taifa hili, na ukiangalia wazee ndio wamelifikisha taifa hili hapa tulipo.
Hili ni kundi ambalo maendeleo yote wanayoona kwenye nchi yetu ya Tanzania yametokana na hawa wazee wakiwa bado vijana, lakini leo umri umewatupa mkono.
Mkutano mkuu wa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania unatarajiwa kuwakutanisha wajumbe kutoka Tanzania bara na Zanzibar, huku viongozi wakisisitiza umuhimu wa umoja katika kutetea ustawi na haki za wazee. Jamila Omar, Channel 10, Dodoma.
Na huko nchini Ujerumani, wafanyakazi wawili katika uwanja wa ndege wa Frankfurt nchini Ujerumani wamefariki dunia baada ya kuambukizwa malaria kutoka kwa mbu anayedhaniwa kusafirishwa kwenye ndege. Taasisi inayohusika na afya ya umma nchini Ujerumani, Robert Koch RKI, imesema mbu aina ya Anopheles aliyesafirishwa kutoka nje ya nchi ndiye aliyesababisha ugonjwa huo wa malaria, na kusema mlipuko wa mwisho wa malaria ulitokea mwaka 2023 katika uwanja wa ndege. Msemaji wa uwanja wa ndege amesema mitego ya mbu imewekwa kwenye uwanja huo na mbu watakaonaswa watahamishiwa katika taasisi ya tiba ya kitropiki huko nchini Ubelgiji katika jiji la Antwerp kwa ajili ya vipimo vya kijenetiki ili kujua zaidi kuhusu asili ya mbu hao. Tukitoka huko nchini Ujerumani kwa sasa turejee hapa nyumbani kwa mara nyingine, ambapo madiwani wa manispaa ya Songea wameutaka uongozi wa halmashauri kuhakikisha fedha za maendeleo zinatumika kwa wakati ili kutekeleza miradi iliyopangwa badala ya kubaki kwenye akaunti, hatua ambayo wamesema inapaswa kwenda sambamba na kuimarisha ukusanyaji wa fedha ambazo halmashauri inabidi ili kuongeza uwezo wa kutekeleza miradi na kuboresha huduma kwa wananchi. Taarifa zaidi huyu hapa Yusuf Kayanda kutoka mkoani Ruvuma.
Akizungumzia hali hiyo wakati wa kujadili taarifa za hesabu za halmashauri ya manispaa Songea kwa mwaka wa fedha 2024/2025, diwani wa kata ya Majengo Hussein Abdul Kadiri amesema fedha za halmashauri hazipaswi kubaki kwenye akaunti wakati wananchi wakisubiri huduma na miradi ya maendeleo, akitaka fedha hizo zinazopatikana zielekezwe kwenye utekelezaji wa miradi na shughuli zilizopangwa.
Kutoka bilioni 4 kwenda kwenye bilioni 5 pointi, tusije tukajipigia makofi kwamba tumekuwa na hela nyingi. Fedha huwa haitakiwi ikae kwenye akaunti, fedha inatakiwa ikatekeleze miradi.
Hatukatai kuwa na fedha, pengine unafunga mwaka ndio zinapindukia za mwishoni, lakini mimi niombe tu, tunapokuwa kwenye mchakato na fedha tunazo, tuzitolee maamuzi na ziende zikatekeleze miradi ya maendeleo. Inakuwaje kwanza wakati tuna mahitaji sana huko mtaani?
Kwa mujibu wa taarifa iliyowasilishwa na mweka hazina wa manispaa hiyo Mabula Mponeja, imeonyesha kuwa halmashauri imepunguza madeni inayodaiwa na wadau mbalimbali katika mwaka ulioisha Juni 30, 2025, huku mkurugenzi wakili Bushiri Muhoja akieleza mkakati madhubuti wa halmashauri katika kufuatilia wadaiwa.
Halmashauri inadaiwa bilioni 3,104,787,769 ikilinganishwa na mwaka unaokaguliwa kwa ni bilioni 2,028,488,978. Kiasi kilichopungua kinaakisi kiasi cha fedha kilicholipwa kwa wadai mbalimbali wa halmashauri.
Tutahakikisha ile nguvu ambayo tulikuwa tumeianzisha sasa, hususan kwenye kudai, kuna sehemu kubwa ambayo na nyinyi tulikuwa tunawashirikisha. Mtakumbuka bilioni 520 kwa NFRA pamoja na wadai wengine wadogo wadogo, yote tunasukuma na tumepewa time frame ambayo tutaifanyia kazi.
Akisisitiza umuhimu wa kuongeza mapato, mstahiki meya wa manispaa Songea Abraham Mbunda amewahimiza wataalamu kuongeza ubunifu na ufanisi katika ukusanyaji wa mapato, akisema hatua hiyo ni muhimu katika kuimarisha manispaa na kufikia hadhi ya jiji.
Tumehimizwa sana na tumehimizana na wataalamu, naendelea kuwahimiza kila mmoja hajue wajibu wake, hasa katika wale wanaokusanya mapato. Lengo kuu tupande kimapato na tuweze kufikia lengo la kupata mji.
Nikiripoti kutoka hapa katika viunga vya manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, Yusuf Kayanda wa Channel 10.
Na sasa tuelekee wilayani Handeni mkoani Tanga, ambapo serikali wilayani Handeni mkoani Tanga imesema haitasita kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya wote watakaokwamisha zoezi la utoaji wa chanjo ya polio ya matone kwa watoto na kuwataka wazazi na walezi wilayani humo kuhakikisha watoto wote wenye umri chini ya miaka 10 wanapata chanjo hiyo. Kutoka Handeni, huyu hapa Ernest Mbezi.
Hayo yamesemwa na katibu tawala wilaya Handeni Bi Margaret Kilo wakati akizindua zoezi la chanjo ya polio ya matone kwa watoto, huku baadhi ya viongozi wakielezea umuhimu wa chanjo hiyo.
Msiwafiche watoto, watolewe na wahudumu wa afya watakapokuja katika maeneo yenu. Tunaomba wapate ushirikiano, na itakapotokea mtu yeyote atambugudhi mhudumu wa chanjo hizi, tutamchukulia hatua za kisheria.
Ninaamini changamoto ni nyingi, sote ni mashahidi, magonjwa ni mengi, lakini serikali imewekeza fedha nyingi sana kwenye sekta ya afya kwa sababu ya kulinda afya ya Mtanzania.
Haya matone ni salama kwa idadi ya miaka iliyotajwa kuanzia 10 kushuka chini. Kwa hiyo niwaombe sana, asitokee yoyote kati yetu akatia taharuki.
Dr. Hudi Shedadi ni mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Handeni, na hapa anaelezea namna walivyojipanga kufanikisha zoezi hilo la chanjo, huku mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Bwana Amiri Mwariko akitoa wito kwa wananchi.
Tutafanya kwenye mashule, tutafanya kwenye stendi za basi, tutafanya kwenye maeneo ya wazi ambako watoto huwa wanacheza.
Twendeni tukaongeze hamasa kwenye maeneo yetu ili kwenda kukamilisha zoezi hili. Idadi ya watoto wanaotakiwa kuchanjwa ni wengi, watoto 37,000.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Ernest Mbezi. Tuangaze habari nyingine ambapo Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani amezuru Iran kusukuma juhudi za kidiplomasia katika vita vya Marekani na Iran ambavyo vinalitikisa eneo zima la Mashariki ya Kati. Al Thani anaanzisha upya juhudi za kidiplomasia baada ya Marekani na Iran kulaumiana kuhusiana na ahadi ya Washington ya kuongeza shinikizo la kiuchumi dhidi ya Tehran kwa kuwalenga washirika wake wa kibiashara kwa vikwazo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Ismail Baghaei amesema Al Thani atajadili mwendelezo wa juhudi za upatanishi za Qatar na maendeleo mengine katika eneo hilo wakati wa ziara yake huko Tehran. Tukaangaze habari nyingineyo ambapo jeshi la magereza Ukonga kambi ya Mvuti kwa kushirikiana na shirika la utangazaji Tanzania TBC wamepanda miti katika kambi hiyo ikiwa ni kampeni ya uhamasishaji utunzaji wa mazingira. Taarifa ifuatayo ina undani wake.
Akizungumza baada ya zoezi la upandaji miti, mgeni rasmi ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo amewapongeza Jeshi la Magereza na TBC kwa kampeni hiyo inayounga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika utunzaji wa mazingira na kuifanya Tanzania kuwa ya kijani.
Leo nuru ya mabadiliko inaonekana ndani ya Jeshi la Magereza. Wanakwenda kuwa champion wa upandaji wa miti, wanakwenda kuungana na jitihada za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupanda miti. Kivipi wanaungana na rais wetu? Mheshimiwa Rais kwenye tarehe yake ya kuzaliwa tarehe 27 Januari aliiweka ile siku maalumu kwa sababu ya kupanda miti.
Kwa upande wake, Kamishna wa Sheria na Uendeshaji wa Magereza CP Nicodemus Tenga amesema Jeshi la Magereza litahakikisha linatunza mazingira kwa kutunza miti hiyo, huku mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC Bi Asha Dachi amesema watahakikisha wanaendelea kuhamasisha upandaji wa miti nchini kupitia kampeni yao ya 27 ya kijani.
Utunzaji rasilimali ya mazingira ni nguzo muhimu katika utekelezaji wa Dira ya Taifa 2050, ajenda ya kupanda miti, utunzaji wa mazingira na uhifadhi wa misitu ndani ya Jeshi la Magereza ni kipaumbele kimojawapo.
Mwanamazingira namba 1 nchini Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na hivyo tumeendelea kuadhimisha siku hii muhimu kabisa kwa shujaa huyu kwa kumuunga mkono katika kuhakikisha kuwa mazingira yanatunzwa.
Kenny Malila, Channel 10.
Turejee kwenye kutazama jitihada za kupambana na ugonjwa wa polio ambapo manispaa ya Kinondoni imezindua kampeni ya utoaji wa chanjo ya matone dhidi ya ugonjwa wa polio kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 10, huku ikitarajiwa kuwapatia chanjo hiyo watoto 222,200 hadi kukamilika kwake. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Tayari tuna makundi 394 ambapo tuna jumla ya watumishi 1182 tumeshapatia mafunzo na vitendea kazi kwa ajili ya chanjo hii. Hivyo nichukue fursa hii kutoa hamasa kwa wananchi wa wana Kinondoni wote ambao wana watoto chini ya umri wa miaka 10 kuhakikisha kwamba wanapata chanjo hii kikamilifu.
Kinga inayotolewa au chanjo inayotolewa ni salama kwa watoto hao na imethibitishwa na Shirika la Afya Duniani, imethibitishwa na serikali kupitia TMDA, ni salama.
Zoezi hili limekamilika kwa hatua zote, kwa hiyo kilichobaki ni kuanza utekelezaji wa kuchanja watoto wetu.
Haya, tukitoka hapo tukaangaze habari nyingine ambapo maafisa maendeleo wa jamii ya halmashauri zote za mkoa wa Shinyanga wametakiwa kuhakikisha wanahamasisha jamii kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wa dira ya maendeleo ya taifa ya 2050. Taarifa zaidi Geoffrey Osiro anatujuza.
Hawa ni maafisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri zote za mkoa wa Shinyanga katika kikao cha kupanga mikakati ya utekelezaji wa dira ya maendeleo ya taifa ya 2050. Akizungumza na Channel 10, kaimu afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Shinyanga Rema Edson amesema baadhi ya mila na desturi zinaweza kuwa kikwazo katika kufikia malengo ya dira hiyo.
Kwa sababu watu wapo, wanazo nguvu za kufanya kazi, rasilimali zipo, lakini kuna mila na desturi ambazo zinasababisha kundi moja linakuwa liko active, lakini kundi moja linakuwa halijihusishi sana kwenye kuhakikisha kwamba linatumia fursa. Mfano kundi la wanawake.
Bi Rehema ametoa wito kwa maafisa maendeleo ya jamii kuhakikisha wanafikia wananchi na kuhamasisha kushiriki katika utekelezaji wa dira hiyo.
Kwa hiyo maafisa maendeleo ya jamii wanayo taaluma ya kuhakikisha wanahamasisha jamii, wanahakikisha jamii inashiriki kwenye upangaji, kwenye utekelezaji, lakini kwenye ufuatiliaji na kufanya tathmini, kuhusisha makundi yote, kwa sababu dira hii haitakuwa na mafanikio kama makundi yote hayatahusika.
Nao baadhi ya maafisa maendeleo ya jamii wameeleza mikakati watakayotumia kuhakikisha wanawake wanashiriki kikamilifu katika utekelezaji wa dira ya maendeleo ya taifa 2050.
Njia nzuri ambayo tunahisi tunaweza tukatumia katika kuwaleta pamoja wanawake ni kutumia vikundi vyao ambavyo tayari vimesajiliwa ama vikundi ambavyo vimeundwa katika maeneo yao na kuwapa elimu hii ili waweze kujiunga na kuweza kutekeleza dira 2050.
Kupitia nao majukwaa yao haya tutapita humo humo
Kuhamasisha kundi hili la wanawake.
Kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga, kamishna wa polisi Salum Hamdun amewataka maafisa hao kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu.
Kwa hiyo tuongeze uwajibikaji ili kuwafikia watu, tuwaelimishe waweze kupata fursa ambazo zinatolewa na serikali bila uwepo wa mizengo yoyote.
Kutoka mkoani Shinyanga, Geoffrey Osiro, Channel 10.
Taarifa kutoka mkoani Shinyanga inatuwekea utuo kwenye habari za kitaifa na kimataifa. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kutazama habari za biashara na uchumi. Endelea kubaki na kutazama Channel 10 Plus.